Moja ya posti ambayo msanii Diamond Platnumz ameweza kuiposti pale kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikimaanisha IG pale ameweza kuposti kupitia Insta story. Kuna ujumbe ambao Diamond ameweza kuweka ambao by the way umezidi kuwashtusha Watanzania wengi sana, na ukijumulisha na hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi hapa nchini. Diamond ameweza kuweka ujumbe ambao unasomekana kama hivi. Diamond ameandika ya kwamba kuwa msanii wa Kitanzania ni kazi sana. Sasa ujumbe huu unaonekana kabisa ya kwamba Diamond yeye bado anajiona yuko kwenye nafasi sahihi ambayo yeye alitakiwa kukifanya. Na kwa upande wa mashabiki, yani hapa wa Tanzania, wanamuona Diamond kama mkosaji hivi. So watu walitegemea ya kwamba Diamond Platnumz naye atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakaoingia kwenye lile listi la wasanii wa Kitanzania ambao waliweza kujishusha na kuomba msamaha. Naam, tunafahamu ya kwamba Marioo Totobadi kutoka pale kwenye ile record label ya Bad Nation aliweza kuomba msamaha kwa Watanzania, lakini pia tukamwona yeye King Kiba sio kutoka pale kwenye record label ya Kings Music naye aliweza kuomba msamaha na wasanii tofauti tofauti wa Kitanzania. Watu final wakategemea kwamba Diamond ataingia katika lile listi la wasanii ambao wameweza kuomba radhi kwa kile ambacho kimeweza kutokea kipindi cha hivi karibuni, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz yeye hakuwa hivyo. Yeye aliweza kuandika tu ya kwamba kwa msanii wa Kitanzania ni kazi sana. Hivyo ni kwamba Diamond tutegemea kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao hawatoingia kwenye lile listi la wasanii ambao waliweza kujishusha na kuomba msamaha. Sasa watu wengi kwenye upande wa comment, licha ya Diamond kufunga pale kwenye upande wa comment, lakini kwa tafsiri ya kawaida kwa hicho ambacho kinachoendelea mpaka amefunga ule upande wa comment, akutaka maneno yoyote kutoka kwa waungwana, yani wa Tanzania. Ndio maana Diamond akaweza kufunga ile sehemu ya comment. Sasa kinachoendelea mpaka sasa hivi, Diamond hakuna dalili yoyote ambayo inaonyesha naye ataweza kujishusha na kuingia katika ile listi ya wasanii wa Kitanzania ambao waliweza kuomba radhi kwa kile kitu ambacho kiliweza kutokea kipindi cha hivi karibuni. Okay, sawa. Hapo kwenye upande wa comment tunaweza kuweka ujumbe wako kutokana na huu ujumbe ambao Diamond aliweza kuweka pale, huu ambao nilikusomea. Unaweza kuweka comment yako, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa Dimswati, mpaka pale baadaye, bye bye.